Na bwana, niko na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hapa, wako nje ya uwanja huu wa Sokoine. Mapema kabisa wameshafika. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Kwema?
Kwema kabisa kaka.
Naona leo mapema kabisa kwa ajili ya kuja kuangalia Simba yako ikicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza tutabirie kwanza leo matokeo yatakuwaje leo?
Game ni ngumu. Game ni ngumu.
Hivyo tu.
Game ni ngumu.
Hivyo tu.
Ila hata kama game ni ngumu, lakini tunachohitaji ni ushindi.
Tunachohitaji ni ushindi.
Yeah.
Sawa bwana, niko na mwingine hapa BK1. BK, mambo vipi?
Poa poa, kwema kwema.
Kwema? Bwana, wakazi wa Mbeya mmekuwa mkizisaliti sana timu zenu za hapa mkoani ikiwemo Tanzania Prisons msimu uliopita Mbeya City, lakini hata Ihefu. Simba pamoja na Yanga wakija hapa nyie mnakuwa upande wa Simba na Yanga. Kwa nini?
Ni kwa sababu Simba ilianza zamani toka babu zetu hapo. Kwa huku Mbeya tunaishi kwa ulisi, nalisishwa ng'ombe, hata michezo na timu nalisishwa vile vile.
Na timu imerithishwa. Kwa hiyo kwamba timu za Simba na Yanga zikija mnakuwa upande wao.
Simba sana sana tuko upande wao.
Jana mtani amechezea chuma mbili pale kwa Ihefu kule Mbarali. Ninyi leo mechi itakuwaje kwa upande wenu?
Kwanza leo imetupa mtani kuchezea zile goli mbili imetupa morali mkubwa kuenda kileleni. Kwa hiyo tutahakikisha tunatumia nguvu yoyote kwa ajili ya kupanda kileleni moja kwa moja mpaka ligi inaisha.
Bwana, kuna ile kauli mashabiki wa Simba mmekuwa nayo, mnasema kwamba mnashinda lakini hamna furaha. Yaani mechi inachezwa lakini hamfurahii pira la Robertinho. Hii kwa sababu gani?
Wale wanaoongea vile ni kwamba ni wenyewe ambao hawajui mchezo, kwa sababu mpira usiangalie tu kufurahisha, angalia malengo yako ni pointi 3 na kusonga mbele. Angalia, wanasema hatuna furaha lakini tunaendelea kwenda mbele. Mimi naona iko poa tu. Kama alivyosema Ahmed Ally, tutaenda kinyonge ila tutabeba kila kitu. Watajua wenyewe huko.
Wengine wanasema kwamba mnaangalia mechi zenu afu mna panado. Wengine wanasema kwamba hiyo furaha bwana mnaokuwa nayo, hiyo furaha kidogo ambayo mnaipata kwa sababu ya matokeo, huenda leo mkaikosa kabisa, kwamba msipate furaha hata hiyo furaha ya matokeo.
Hapana, panado hazipo kwa sababu ukiangalia tuna hat-trick tayari kwenye ligi hapa. Tuna hat-trick ya Baleke, kwa panado za nini? Hata hapa hapa leo Sokoine pointi 3 lazima. Kama ni goli 6, 5, 4 haziwezi zikashuka chini ya 4.
Kwamba
Ni 5 kwenda juu, kwenda juu.
Tanzania Prisons wamekuwa wakiwasumbua sana kwa misimu yote ambayo mmekuwa mkicheza nao hapa katika dimba hili la Sokoine. Msimu uliopita mlifunga goli ambalo Mkude alifunga, lakini watu wakasema kwamba ule mpira ulitoka, refari hakuwa makini, pengine ingekuwa ni sare. Hii kwenu leo hii mnacheza tena hapa kwenye uwanja huu huu wa Sokoine, hii imekaaje?
Hii ni kwa sababu timu nyingi za huku Mbeya zinakamia sana Simba anavyokuja, lakini kulingana na wachezaji tuliosajili msimu huu, nahisi itakuwa game rahisi tu kama kumsukuma mlevi kwenye
Nani leo anaingia kambani?
leo. Kama kawaida Baleke ana chuma zake 2, utakuja pale Saido analo 1, Saido pale freshi, uje wote Kanute, kila mtu leo anatupia leo.
Ana chuma zake. Baadaye usitukimbie.
Siwezi.
Hauwezi kutukimbia.
Siwezi.
Sio tukutafute, tutaanza kutafuta BK1 uonekane.
K1 namba nitakuachia.
Na bwana, tuko na shabiki mwingine hapa wa klabu ya soka ya Simba ambaye amesafiri kutokea jijini Dar es Salaam kuifuata Simba yake hapa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kwanza pole na safari.
Bana, tushapoa.
Umefika saa ngapi?
Tumefika hapa saa 12 kamili toka tutoke Dar es Salaam jana saa 8.
Umefika leo asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Sawa bwana, Simba yako iko hapa katika uwanja huu wa Sokoine, uwanja ambao mara zote huwa ni mgumu sana kwa timu ambazo zinatoka nje ya mkoa huu wa Mbeya. Ninyi kwa upande wenu mashabiki wa klabu ya Simba, maoni yenu na matumaini yenu kwa klabu yenu ya Simba yapoje?
Kwanza tuko freshi, tuko kamil gado na tuko kwa ajili ya ushindi tu. Yaani sisi tunataka point 3. Yaani tunataka point 3 tu. Sisi sasa hivi hatutaki kupoteza sababu tuna uchungu na ubingwa huu. Yaani tuko kwa ajili ya point 3. Na umeona tumekuja wengi kutoka Dar, wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Morogoro. Yaani tuko fresh kabisa, wala hatuna neno.
Mnachotaka ni alama tatu.
Tunachotaka ni alama 3, hatuna kitu kingine.
Hakuna kile cha kusema kwamba mnataka alama tatu na pira biriani.
Hatutaki biliani wala sambusa. Tunachotaka pointi 3. Kuna watu wanapiga pira biliani huko na jana wamefungwa. Wana wachezaji wana majina ajabu ajabu, si sambusa, si mzinzi, si nani, na wamefungwa huko. Sasa hiyo kitu hatutaki. Sisi tunataka mtu afungwe, Pointi 3 tunahitaji.
Mpira mzuri ni mengineyo.
Mengine we make tu washaanza kututibua tibua, Simba hii sio ile sio. Sasa hii ndio itachukua ubingwa.
Kwa hiyo unaungana na ile kauli ya Ahmed Ally kwamba kwa mwendo huu huu mtafikia malengo yenu hata kama mpira hauonekani.
Kwa mwendo huu kama kinyonga, sababu kinyonga huwa anatembea anatembea taratibu, afu baadaye moto kichomwa anakimbia. Na huwezi kuamini kama ni yule. Sasa sisi kwa mwendo huu tutatembea, kwa mwendo huu tutachukua point 3, kwa mwendo huu timu yetu itachanganya mpira wetu ule ule wa kimataifa utarudi.
Je, kama moto wenyewe hapo ambao unausema kwa kinyonga, je, kama moto wenyewe ni leo kwa Tanzania Prison?
Tanzania Prison tunawajua wanacheza mpira tough game, wanacheza mpira wa nguvu. Kwa hiyo wanavyokuja wao na sisi ndo tunavyokuja hivyo hivyo. Yaani ukitaka kucheza sisi mpira taratibu tutacheza. Ukitaka kucheza mpira fanya.
Mnawapokea jinsi walivyokuja.
Tutawapokea jinsi walivyokuja na tunachukua point 3 na tunawapiga sio kuanzia chini ya goli 3.
Kocha Robertinho jana kwenye kikao cha maandalizi ya mechi alisema kwamba wanasimba watarajie mabadiliko makubwa kulingana na ratiba ilivyokuwa, lakini pia mchezo mgumu sana, mchezo muhimu mbele yenu dhidi ya Al Ahly. Akasema mtarajie mabadiliko makubwa kwenye mechi hii ya leo. Unadhani hicho kinaweza kikawaathiri kwa kiasi gani ninyi kwenye mechi hii muhimu dhidi ya Tanzania Prison?
Sisi tunamsikiliza kocha wetu, ile ni benchi la ufundi. Sisi wapenzi wanachama, sisi tunatembea na timu kokote ilipo. Kocha wetu atachotuwekea kikosi, sisi ndo hicho hicho. Cha muhimu sisi ni pointi 3. Taki sambusa wala kachori. Pointi 3. Au wengine wanapiga piga kelele, watu wa kukodishwa kodishwa watajua wenyewe. Sisi tunataka pointi 3. Na tunawaambia kabisa kocha wetu Robertinho haondoki. Yuko bado sana, tunaye sana.
Si mlikuwa mnasema bwana
Hiyo hatuna hiyo habari. Yupo sana na bado tutamuongeza mkataba sana.
ameshasema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko. Uliona jana mtani amefanya mabadiliko na kilichomkuta umekiona. Hicho kwa upande wako hicho haukitarajii kwa upande wa leo kama mabadiliko?
Sisi kocha wetu anajua kitu anachokifanya. Mabadiliko anayofanya yeye anataka mabadiliko kutokana na timu anayocheza nayo. Nishakwambia kwamba Prison wanacheza mpira wa nguvu, tough game wanacheza. Kwa maana hiyo sisi mabadiliko atakayofanya yeye anaweka watu wa kazi wale wa kazi kama Prison. Kwa maana hiyo sisi tunategemea mabadiliko yao ya mafanikio. Mabadiliko ya mafanikio tena makubwa. Hatutaki kwenda Singida tutoke hapa kimya. Yaani hawa sio kuondoka usiku kimya kimya. Hata huko wanakokwenda wataondoka kimya kimya. Huko wanakokwenda kimya kimya, yani wamejitahidi sana Suluhu.
Kwamba wanaenda kupoteza tena? Ah bwana.
Sisi tutakwambia sisi ndo Simba.
Siara hayo.
Unapofanyia mtu wenzako baya na wewe utafanyiwa. Mwenyezi Mungu anajua malipo hapa hapa duniani.
Malipo hapa dunia akhera mahesabu.
Hapa hapa duniani. Ana mahesabu.